Miradi ya TASAF kwa Zanzibar imetusaidia sana toka kuanzishwa kwa mradi huu mwaka 2000, ile awamu ya kwanza 2000 mpaka 2005, lakini kutokana na mafanikio makubwa tuliyopata tukaweza kupata na phase nyingine iliyoanza 2005 mpaka 2013 na tukaendelea 2013 mpaka 2019, na sasa tuko kwenye karibu phase ya tatu, lakini ya awamu ya pili. Na tumenufaika sana katika phase zote hizo, hasa katika ujenzi wa miundombinu katika sekta ya afya, sekta ya maji safi na salama, lakini na elimu, na imechangia sana sana, naweza kusema katika mipango ya serikali ya kupunguza umaskini, lakini hasa kujenga human capital, kwa sababu unaposaidia sekta ya afya, ukisaidia sekta ya elimu, unasaidia sana kutengeneza human capital ambayo ni kitu muhimu sana katika maendeleo ya nchi, na hiyo tumefaidika sana. Awamu ya kwanza ya TASAF imewafaidisha karibu familia au kaya naweza kusema 30,800 zimefaidika. Na hii awamu ya pili, na hiyo tunaweza tukasema kwamba kwa shehia phase ya kwanza ilikuwa ni shehia karibu 204, tuna shehia karibu 388. Shehia 204 zilinufaika katika awamu ya kwanza kwa kaya kama nilivyosema 30,800. Lakini sasa tunaingia katika awamu nyingine ya kumalizia zile kaya zilizobaki 184, na karibu tumeshaibua familia karibu 29,800 na kitu 850 tayari tumeshazibua. Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana katika maendeleo ya Zanzibar, lakini pia katika kuwasaidia wananchi kuondokana na umaskini.